Mbele ya kiti chako.
Ni ajeni, mko poa? So leo tuko na msanii mmoja mnoma sana, gospel artist. Tumempata, mmekuwa mkimrequest mbaya. So atajitambulisha jina yake, stage name. Yeah. On my side I go by the name Alex Munene, Facebook, Alex Munes, Twitter, Insta, Alex Lyrical.
Poa sana.
Kofiti, mimi naitwa Alex from EMBU.
Kabisa. Mhm. Mhm.
Yep, na tumekutembelea leo.
Mm.
Yeah, so unaweza ambia mafans jina yako.
Okay, first of all ni kuwakaribisha home.
Thank you.
Huku ndio tunaishi na watu na familia yangu. I am feeling kwa home.
Thank you.
Then mi naitwa Gladys Mwangi. Hiyo ndio jina ya usanii. Na Mwangi ni mzee wangu. Yeah.
Oh, na wewe ni msanii AKA, una AKA ama ni?
AKA tu ni Gladys ama Glado vile nilikuwa naita shule, but official, wacha niseme tu official yenye tu natumia kwa gospel ni Gladys Mwangi.
Oh, so wewe unafanya gospel music.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na gospel music imekuwa ikikupeleka aje? Unajua like gospel watu wanaichukulia ikuwa, watu wengi wanasema gospel hai make money.
Mm.
Unaweza tuambia gospel ki wewe?
Okay, as for me, gospel usifanye juu ya pesa. Fanya juu God amekucall, you do it because unafanyia God kazi. Kuzi ukiangalia mambo za pesa, ukweli haiwezi kutosheleza mahitaji yako. Yeah. So do it because you are there, you are serving your God, you are living God. Yeah.
Na when did you start singing? Ulianza kuimba lini? Like ulijua uko na hiyo talent? Unajua ni talent. Ulijua uko nayo lini?
Wacha niseme mi talent nilikuwa tu nafanya kazi zangu za hao, najipata niko sometimes najipata tu naimba, najipata tu na nikifanya mambo zangu najipata nimekaa chini na pen naandika ngoma zangu. Yes, ni kitu tu ilitoka ndani. Yeah.
Apart from singing, uko na any other business you do ama ni singing from, yeah, tunaelewa tu.
Yeah.
Apart from singing, nini ingine you do? Any business?
Okay, niko na biashara mob. For now niko na big daycare nimeweka hapo nje, ninaserve watoto. Place yenye ukikosa place ya kuacha watoto, mimi nakuchukulia watoto wako, niko na wasichana wa kazi. Then niko na biashara ingine nimeanza because ya corona. Sasa hatuna watoto for now because tumesimamisha hiyo biashara ya daycare, hiyo kuhusu watoto because sometimes unaweza letewa juu ni kwa compound yangu nimeweka hii daycare, unaweza letewa tena corona ingie kwako because wale watoto wazazi wao hujui place yenye wanaenda, haujui watu wenye wana associate nao. So nikaona ni vizuri kwanza nifunge daycare, nikaanza biashara ya kuweka kuku. Ya wakifika stage fulani nawapeleka shambani. Niko na vijana huko wa kazi. So for now hiyo tu ndio biashara yenye nafanya. Na at least bado hii time juu huwezi enda Nairobi kurecord, inabidi unakaa tu unaandika ngoma zako mpaka ile wakati yenye kutafunguliwa na curfew ishe. Yeah.
Oh, na umesema uko na daycare.
Yeah.
How much do you charge as in mtoi mmoja? Unajua maybe kuna mtu hapo nje after corona atakam, una charging aje?
Okay, daycare tuna charging ya 100 shillings per day na 150 shillings tuna add 50 bob kama unataka mtoto wako aprovidiwe na chakula na uji ya saa 4 na chakula na nini uji ya jioni ndio tunalipishanga 50 shillings plus ile 100 bob ya the whole day, so yote inakuja 150, yeah, per day.
Eh, nice. Na kuku, do you sell ama ni mayai ama ni chicks?
Okay, tuko na chicks, tunatafuta chicks ama tuna incubate. Tukisha incubate chicks wetu tunawaweka for about 2-3 months, tunaanza kusupplyia watu. Then kuna zile zenye tunaweka za mayai ya kienyeji, tunafanya Sasso na tunafanya improved kienyeji, wote ni improved kienyeji, but tuko na Sasso, tuko na Kari, tuko na Ken Blue Na tuko na rainbow. Sasa hao ni varieties wa kuku wenye tunafuga nyumbani, na bado sasa wakifika stage fulani wanaenda shambani juu space bado si nzuri hivyo.
Oh, back to business.
Yeah.
Unajua tulikuwa kwa music. So, unajua nini, gospel iko na challenges. Unajua hujakosa challenges zako. Kila kitu iko na challenges, kufunga kuku. So, unaweza tuambia challenges za music?
Challenges ziko mingi because sometimes we maybe uko na ngoma poa, then unapata watu wanakuluka deal, unaenda place unaitwa show, ukiitwa show unaambiwa hakuna kulipwa, na sasa umetumia transport, umetumia time yako. Wewe ukienda show unapata watu wamelipwa, but wewe watu wameshaanza kukutenga, hawataki, nikaa kukuibia. Lakini as for me, mi yangu nafanyanga tu because najua na serve Mungu, I do it free. Me, I don't charge to perform. Hata ukiniita place yenye unaniita, because I know I'm serving God. Kuna mtu mwenye atasikia ngoma zangu apate message, aende huko abarikiwe, asambaze injili kwa mtu mwingine hivyo. But as for me, hata nikitoa show kubwa, I don't. Mi watu wananipatianga pesa, nasema ni service ya Mungu, so I don't need your money. Go, your money yenye ulikunipatie, go. Yeah.
Hiyo tu ndo huko. So, unaweza tuambia like lifestyle yako kama msanii wa gospel imekuwa aje? Imekuwa lifestyle, unajua saa hii like unakuta wasee wanasema gospel, wasanii wengi wa gospel wako tu pale juu wanadai fame, azina wajaokoka, unaona? Azin ndaiweka aje, azin wamevalia ngozi ya kondoo.
Okay. Good.
So unaelewa? So unaweza tuambia like unaweza iweka.
Unajua munene, one thing, judgment itakuja. Na ukweli wenye huko, kama unafanya mambo kama hauko sincere, my friend, one day utajajiwa. Na hii kitu acha kufanya ati juu ya fame. Do for your God. Kuna artist wako pale chini, wacha story na fame. Ambia tu Mungu place yenye amekufikisha. Fanya kazi yenye utafanya. Hata kama watu hawakusikizi, hata kama watu hawakutambui, God anakusikiza na anakutambua. So don't do it ati because kuna ile story na fame, kuna ile story na do, kupata pesa, no. Watu wakataa kukusikiza, Almighty God mwenye anaishi juu anakusikiza. Watu wakataa kukutambua, Mungu ndiye atakutambua. Wachana watu, na anaweza kufikisha level ingine from nowhere. Mungu akupandishe level ingine place yenye hujui. So me, as for me, naweza sema just do it for your God. Wacha kuangalia side na side. Yeah.
Eh, hiyo ni poa.
Challenge sana kwa muziki yake. For me, I would like to work with her because huyu msichana hati yake, unasikiza tu ngoma zake una learn hati yake vile iko. Yeah.
So corona imekuaffect aje? Unajua sasa corona ampati show, gigs zimefungwa, mapromota ndo hao.
Wacha nikwambie, corona imeni affect mimi kwanza binafsi kama msanii, because sasa ukitoa ngoma huwezi enda anywhere, uko tu Embu, uko tu hapa nyumbani unless utafute kitu ya kufanya.
Corona imekuaffect aje? Kama msanii.
Juu Nairobi kumefungwa, studio poa ziko Nairobi, yeah, video poa ziko Nairobi. So at least naona kuna shida. Then kaa ni daycare nilishafunga, nilikuwa na watu more than 50. Nilikuwa na watoto more than 50, nilikuwa na take care hapa kwangu kwa compound. So imeni challenge ni story na corona, wewe mpaka biashara hazifanyiki poa because hata hizo kuku tu unafanya, ukitisha kuku Nairobi ama Uganda, sometimes unapata zimekosa because lazima wawe na permit wakiingia, tena wamekosa permit. Unaona bado kuna challenges. Yaani ugonjwa tu umeleta tu shida mingi.
Pia hizo kuku by the way tutaenda kuziona tu saa hii. Akona kuku kali sana mingi, mimi nimezicheki. Yep, tutaenda tu kuziona saa hii saa hii. So advice yenye unaweza show msanii, tuseme kama mimi nataka kuwa gospel artist, unaweza niambia advice gani? Na pia watu wenye wana watch, mafans wako, yeah, unaweza waambia aje?
Mi naweza sema kwanza thank you kwa mafans because kama ngoma zako zimefika almost 1K, 1 point something K, unashukuru tu Mungu because una imagine uko na viewers tuseme hata ukipata wawili wewe uko sawa. So unaweza taka kusema usife moyo, wewe kuwa ati uko bado unaweka God cross ili mambo yako iwe sawa, Na kaa ni mtu anasikia amefika mwisho na music, please jua ni God una serve, si binadamu. Hii ya binadamu tu ni hapa, inaishia tu hapa kwa dunia, then the next thing ni God. So mi naweza taka tu kusema kama ni mtu mwenye anasikia kuingia kwa industry, ni aingie akijua tu serve God, napatia watu message. Hiyo tu ndio kitu yenye naweza kuambia. Then wa press on, because hiki kaa iwork story na music, ambia God akufunulie. God yuko atakufunulia, because hakuna mtu mwingine tuna depend on, tu ni Mungu. Kwa uhai wetu ni God, nobody else. Yeah.
Ah, nice. Na latest music zako ziko YouTube, si ndio? YouTube unajiita, YouTube ni Gladys, mtu tu akienda search hivyo ataona kila kitu wake yako.
Gladys Mwangi, yeah. Yeah, Gladys Mwangi atapata ngoma zangu, asubscribe. Then naweza sema very soon na release album mpya, na si album because nafanya single mbili. Yeah, naziplania kwenda after story na corona, naenda kufanya collabo na wasanii fulani Nairobi, so siwezi taja nani na nani, but plan bado iko, wasanii tu wakubwa. Yeah.
So unaweza tushow hao wasanii ama ni iko chini ya maji?
Ah, iko chini ya maji.
So to chill, tuwe pale subscribe.
Yeah. Na ile video ya kwanza hiyo hekeni kando, watchini na msubscribe, but for now mchill vitu kali.
Wachill vitu kali kali.
Yeah.
Eh, hiyo ni fiti.
Yeah.
So tunashukuru by the way for your time.
Yeah.
Yeah. So maviewers wamesikia tumekuwa na Gladys Mwangi na ni msanii mnoma sana by the gospel artist. Unaweza enda muwatch out, subscribe. Ako na collab by the way, si umesikia? Action.
Okay, mi naweza ambia wasanii wa Embu wasikufe moyo because God yuko, na waende nje, huko nje waone vile watu wanafanya ili waweze kusonga, because ukiishi kwenyu huwezi jua chakula cha jirani ni kitamu. So the best thing ni kutoka huko nje, wanaenda wanaona mastudio za huko nje, because Embu we are down, let me say that. Tuko very down na muziki, tuko very down na studios, tuko very down, huwezi eleza, we are very down. Lakini mtu akitoka nje aone vile watu wengine wanafanya huko nje na chenye kinafanya watu waendelee kimziki, utaona watu watakuwa encouraged, na mtu akirudi nyumbani utaona at least atakuwa anafanya jambo la muhimu na ata improve industry yake ya muziki. Yeah.
So tukisema tu Embu, you are from Embu, umegrow Embu, umesomea Embu, unaweza tuguzia, tell us more.
Yeah. Yeah. Mimi nimesomea Embu, kuolewa ni hapa hapa Embu. Yeah, mi nimesomea Kameo Primary, nikaenda St. Agnes High School huko Runyenjes. Yeah, na nikaenda kole, nikapursue kozi zangu zenye nilikuwa nafanya. Then kutoka hapo nikamarika kwa mzee wangu wenyewe. Nafaa kumshukuru because kimziki ni God, na sana sana God. Na mzee wangu pia namshukuru kwa sababu alinishika mkono from that time ya kuanza mziki mpaka saa hii. Anaitwa Paul Kaboga. Yeah.
So uko married?
Yeah.
Yeah.
Na niko na watoto wawili. Yeah.
Eh, hiyo ni poa. So tukimalizia hii interview, unaweza show aje ma fans advice yako?
Mi naweza waambia tu waendelee tu ku
Tu tushow makuku.
yeah, hutu ndio tukuku tudogo, lakini si tudogo sana, lakini wengine tumelea wakaenda shambani huko, tutaenda next time, si mbali sana. Then kuna wengine hapa tunanunuanga one day old chicks. Hapa tuko na chicks ka 70, hao ni wakubwa.
70.
Yeah.
So hawa wako ready to move.
Yeah.
Oh.
Kuna hawa. Hawa ni day old.
Unaweza hustle. Huyo ni Gladys anapiga hustle na kuku na pia ako na daycare, wameona daycare. So Gladys, unaweza ambia aje wasi tukimalizia advice yako tu, advice yako.
Yeah. Mi naweza ambia watu kazi ni kazi, mtu asichague kazi, kwa sababu sahii muziki sahii place yenye tuko tunaenda kutoa ngoma sahii hakujafunguliwa juu ya hii story na lockdown na story na corona. So naweza omba watu wafikirie vile wanaweza fanya at least uchumi uinuke. Yeah.
Na uchumi unainuka kwako kwa nyumba because hakuna wakati tutangojea serikali kila wakati. Za mziki zimetoka pesa, lakini ukweli wenye huko sisi wenye tuko huku chini hatuonwi. Hiyo sasa ndio kilio yetu, hatuonekani, hatuonwi. Lakini lazima hata sisi tufike na Mungu atatusaidia na wote watu wategemee Mungu. Yeah.
Wamesikia wewe, watu wenye wako na pesa za wanamuziki hawaonekani, hebu waleteni pesa zao.
Tafadhali. Yeah. Na sisi hatuwangoji. Kuleni kabisa, lakini ukweli wenye huko ni ati Mungu akiwa juu anawaona. Yeah. Juu kuna wanamuziki wako huko chini wanafinyika mpaka kutoa ngoma.
Wamesikia.
Yeah.
So thank you for watching us viewers, wase wale wamesubscribe. Yeah, thank you. Na pia msisahau kusubscribe hii YouTube channel. Sasa ndo tunamalizia. By the way, thank you for hosting us.
Yeah, karibu sana.
Tutakaa next time, tutakaa sasa kama tumekukuta kama mkulima, si ndio?
Yeah.
Yep. So na tukupata na album, tutampata pia na album mpya pale YouTube, anaitwa Gladys Mwangi.
Yeah. Yeah. Wa subscribe.
Ako na ngoma noma sana by the way. Subscribe. Na kwa mafans wale wote wamekuwa wakimrequest, ndio huyo hapa Gladys mwenyewe. Yep.
Na Mungu awabariki.
God bless you.
Yeah.
Till next time. Out.